Mimi nitasimama kama Winifrida, nitatembea kama Winifrida na nitakufa kama nani? Winifrida.
Frida.
Sitakufa kama Omari. Amina.
Amina.
Hivyo basi, ingawa watu walimvunja moyo sana Nuhu, lakini Nuhu alifanya kazi ya Bwana, na mwisho wa siku safina ikakamilika na wanyama, watu wakapanda, na milango aliyoifunga ni nani? Bwana Yesu mwenyewe. Baada ya gharika kuachiwa, watu baada ya kuona sasa kwamba Bwana kuna gharika kubwa, watu walijua wajuzi wa kuogelea, waliogelea mpaka kwenye ile safina, wakaanza kuomba msaada, tufungulie tunakufa. Tufungulie tunakufa. Sisi wanadamu wa sasa hivi, walokovu wa sasa hivi, wengi tunajichanganya, tunajisahau. Tunapoona kwamba mbona sasa nimeshindwa, mbona sasa siwezi, ndio tunakumbuka kumbe, lakini tushachelewa, tushapoteza muda. Tunataka tumtukuze Mungu wetu tukiwa na nguvu zetu.
Zetu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaenda kwa safina kuomba kwa Nuhu kuomba safina ifunguliwe watu waingie. Alimwambia sio mimi, ni Bwana Yesu. Bwana Yesu ndio mfungaji wa kila kitu. Bwana Yesu ndio kimbilio letu sisi. Bwana Yesu ndio kimbilio la wanyonge. Bwana Yesu ndio kimbilio la hata wenye hela, ni Bwana Yesu. Hizo hela zina mwisho wake.
Amen. Amina.
Lakini Yesu hana mwanzo wala hana nini?
Mwisho.
Mwisho. Yupo leo na hata milele.
Milele.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu huu ni mfano kwenye Biblia na wenyewe. Tuangalie nani Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa naye ni mcha Mungu. Aliambiwa toka, nenda kaishi mahali fulani. Hebu niambie wewe unaweza? Yaani ajitenge na familia, aende sehemu nyingine akakae, aanzishe familia yake huko. Wewe unaweza? Ni ngumu. Lakini alitoka kwa imani. Sema Mungu amesema na mimi nihame hapa niende huku. Na alihama kwa imani na akaenda akatengeneza mji mpya na akawa na kondoo wa kutosha, wanyama wa kutosha, na alistawi yeye pamoja na watu wake. Kwa sababu ya nini? Imani.